Mimi Fatma Abubakar Mwassa, mkuu wa mkoa wa Morogoro, nakiri kuupokea mwenge wetu wa uhuru ukiwa salama kabisa, unang'ara na unameremeta. Nakiri pia kuwapokea viongozi wa mbio wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge wa mwaka 2023 kijana wetu mahiri Abdallah Shaib Kaimu. Mwenge wetu wa uhuru ukiwa mkoani Morogoro utakimbizwa umbali wa kilomita 1588, utakagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 68 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.17.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi mnaonisikiliza, kwa dhati napenda kwenye eneo la nyaraka nisisitize tuendelee kuhakikisha tunaongeza umakini na uweledi, kwani nyaraka ni document muhimu sana katika masuala yanayohusu miradi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini kwenye nyaraka zipo kodi ambazo kimsingi zimelipwa, zipo baadhi ya kodi ambazo bado hazijalipwa. Tunatambua umuhimu wa kodi ni pamoja na kuhakikisha serikali inaendelea kupata fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza miradi na programu mbalimbali za maendeleo. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaelekeza kuhakikisha kwa wale ambao wanahusu nyaraka zinazohusiana na malipo waandae upya nyaraka za malipo ili kujiridhisha kwamba kweli zipo kodi na kwa kiwango gani zimelipwa, ili kuhakikisha serikali inaendelea kupata fedha. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru inaelekeza kuhakikisha waandae upya nyaraka zinazohusiana na malipo ili tubaini malipo yote ambayo yamefanyika na tubaini kwa kiwango gani kodi zimezingatiwa na zimelipwa kwa sahihi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, agizo hilo linatolewa kutoka leo hadi siku 2, tuhakikishe kufikia saa 10 jioni basi nyaraka hizo zimeletwa kwetu ili kujiridhisha kuhusiana na jambo hilo. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaelekeza kuhakikisha wataalamu wetu wa manunuzi wananunua vifaa vyenye ubora kama ambavyo vimeelekezwa katika manunuzi ya umma ya serikali. Hilo tunafanya ili kuhakikisha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miundombinu yetu na majengo yetu ambayo kimsingi tunajenga yanakuwa imara, yanakuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa ili vitumike na wananchi wetu waendelee kufaidika kwa muda mrefu zaidi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimetembelea na kufanya ukaguzi wa kina kuhusiana na mradi wenyewe ili kubaini kama vigezo na masharti vimefuatwa, ikiwa ni pamoja na ubora wa majengo yenyewe, ikiwa ni pamoja na thamani ya matumizi ya fedha ambayo yametumika, kama kweli yanalingana na uhalisia wa mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na kazi kubwa na nzuri ambayo imebaini, zipo changamoto ndogo ndogo, lakini changamoto hizi hazizuii ukweli kwamba kazi imefanyika, mradi ni mzuri kwa kiasi, ila naomba niziorodheshe changamoto hizi kwa ajili ya kufanya marekebisho. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini uwepo wa viti pamoja na meza 107 ambazo kimsingi hazikuzingatia ubora na vigezo ambavyo vilitakiwa. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zinaagiza viti na meza hivi vifanyiwe marekebisho, na baada ya siku 5 tupate picha kabla na baada pamoja na taarifa rasmi ya marekebisho. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaagiza meza za walimu zote ambazo zimetengenezwa hazikuzingatia ubora na viwango. Hivyo Mwenge wa Uhuru unatoa maelekezo kuhakikisha meza hizo zinatengenezwa vizuri ili kuwa na ubora unaotakiwa na kuongeza ufanisi zaidi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini kwenye finishing ya madirisha, tuhakikishe kwamba inapitiwa tena upya, tuhakikishe kwenye aluminium ambazo zimewekwa zimezingatia imara na ubora na madhubuti. Lengo ni kuhakikisha mradi wetu unakuwa na muonekano mzuri, lakini unakuwa na ufanisi ili utumike kwa muda mrefu na uwe na tija zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.